Ahlan bikum ya jamaa min alaidin, kullu amun wa antum bikhair. Kama tunavyojua mtazamaji, ni siku ya furaha, siku ambayo tupo hapa ndani ya kipindi hiki spesheli shamra shamra za Eid. Naitwa Rahma Swale, tumekuwa tukikupamba na mengi mazuri kuanzia saa 1 asubuhi ya leo, ambapo ulikuwa umepokea swala ya moja kwa moja ya Eid kutoka Saa Ali Club, na vile vile tukaona pia wenzetu wameweza kujumuika na baadhi ya waumini waliweza kufanikisha siku hii njema kama leo.
Ahlan bikum ya jamaa min al-aidin, kullu amun wa antum bikhair. Kama tunavyojua mtazamaji, ni siku ya furaha, siku ambayo tupo hapa ndani ya kipindi hiki spesheli shamra shamra za Eid. Naitwa Rahma Swale, tumekuwa tukikupamba na mengi mazuri kuanzia saa 1 asubuhi ya leo, ambapo ulikuwa umepokea swala ya moja kwa moja ya Eid kutoka Saa Ali Club, na vile vile
Ndani ya studio mtazamaji, sipo peke yangu, nipo na wenzangu. Karibuni sana, nitawapa fursa wao wenyewe waweze kujitambulisha. Naam.
Shukran sana Rahma Saleh.
tukaona pia wenzetu wameweza kujumuika na baadhi ya waumini waliweza kufanikisha siku hii njema kama leo.
Kwanza minal kwetu sisi hapa Mariam na Rahma Saleh. Na kwa watoto mwanzo nitaanza na watoto wangu, na kwa watoto wote popote pale ulipo minal aidin, kama uko Malindi, kama uko Philippines, kama uko Uingereza, nyote nawatakia minal aidin.
Ndani ya studio mtazamaji, sipo peke yangu, nipo na wenzangu. Karibuni sana, nitawapa fursa wao wenyewe waweze kujitambulisha. Naam.
Na kwa watazamaji wote nawatakia minal aidin, Eid Said. Na kwa watoto, je, mmepata Eid zenu? Kama hamjapata, anzeni kufungua mikoba yenu na wallet zenu, naanza kukusanya moja shilingi baada ya shilingi. Itakapofika jioni ni wakati wa kuhesabu.
Wazikubali hizo shilingi tena siku hizi. Naam, Mariam, mashallah, very good job from the morning.
Hawakubali tena. Oh, thank you very much, thank you very much.
Mashaallah.
Kama nilivyokuambia mtazamaji, ndio hapa tushawasili. Kama vile nilivyosema tu awali, hakuchia kuchi kwacha, na ndivyo hivyo sasa.
Kweli wazikubali hizo shilingi tena siku hizi.
Muda wako kumeza punje, hata hatujakaa sana, tumerejea katika kipindi chetu cha shamra shamra ya Eid.
Naam, Mariam, mashallah, very good job from the morning.
Ibtisam amesema kuhusu pesa, wewe umepokea ngapi mpaka sasa dadangu?
Unajua pindi unapofika kama tunavyoambiwa, unapofika miaka 18 umekuwa mtu mzima, na ni nadra kupewa hata shilingi, na ni mwanzo,
Kama vile nilivyosema tu awali, hakuchia kuchi kwacha, na ndivyo hivyo sasa. Kuna tena kupokea pesa. Hatujakaa sana, tumerejea katika kipindi chetu
Ni kweli.
wewe ndo pesa zako zitaenda.
cha shamra shamra ya Eid. Ibtisam amesema kuhusu pesa, wewe umepokea ngapi mpaka sasa dadangu?
Sikukuu yatoka kwetu. Na vile vile kama tunavyojua mtazamaji, hali ndio kama hiyo, hali ya furaha, lakini kuna zile hisia
Na ni nadra
Kuna tena
ambazo mimi na wewe
kupewa hata
kupokea pesa.
tuliweza kuinukia nazo tulipotoka utotoni.
shilingi, na ni mwanzo, wewe ndo pesa zako zitaenda.
Inakuwa ile Eid ama ile ambience, mandhari ya Eid inakuwa tangu ule usiku wa kuamkia Eid, the eve of Eid.
Naam, vile vile kama tunavyojua mtazamaji, hali ndio kama hiyo, hali ya furaha, lakini kuna zile hisia ambazo mimi na wewe tuliweza kuinukia nazo tulipotoka
Sijui kwenu nyinyi mulikuwa hali gani, kwa sababu nikikumbuka mimi ilikuwa ni usiku ambao hupati usingizi.
Rahma,
utotoni.
Kwanza
umenikumbusha
Inakuwa ile
ukijua Ibtisam na
mbali.
Eid ama ile ambience, mandhari ya Eid inakuwa tangu
Mariam kuna nguo dadi mpya kesho inakungoja,
Iko kwa mfuko wake,
Kabisa.
utaifikiria kwa kila namna jinsi
sijui kwenu nyinyi mlikuwa hali gani, kwa sababu
hulali.
utaivaa na jinsi uta stand out from the rest.
nikikumbuka mimi ilikuwa ni
Ndio haya, ni kama umenikumbusha mbali, umenitoa mbali kwa fikra ya mbali katika ule mtaa wetu unaitwa Buraya Ulaya, si ndio?
Hupati usingizi. Kwanza ukijua Ibtisam na Mariam kuna nguo dadi mpya kesho inakungoja, Mombasani utaifikiria kwa kila namna jinsi utaivaa na jinsi uta stand out from the rest.
Hapo watu wanasema Mombasani huko, ilikuwa ule ikitangazwa tu, ukisikia tu takbir, roho yako ishakwisha sasa. Sasa waangalia wale mbuzi mwanzo, kabla hata hujaangalia wale mbuzi, sema leo mimi na wewe, ni mimi na wewe sambamba, lakini pindi anapochinjwa unakula kona kama tunavyosema kwa Kiswahili, yani unakimbia unatafuta njia, lakini anapochinjwa wakaa wavuta kiti wakaa, kabla hata hujaangalia wale mbuzi, sema leo mimi na wewe, so tunakaa tunaanza sasa kuhesabu wakati atazaa nyama zitatolewa saa ngapi, na pindi inapochomwa Ibtisam ni wa kwanza na kisahani chake.
Mombasani Kisahani chake.
Hiyo ni wakati wa nyama, lakini sasa hapo nguo Rahma kabaki siku hiyo, kama mlango ni wa loki, lazima tutafute ufunguo, kama huwezi ni wa kuvunjwa.
We
Nguo ni yangu, iko sawa, niko
kwa nini mwaifungia?
Wafunga ukifungua, wafunga ukifungua,
sawa, kama iko sawa. Na kulikuwa na tuko wawili ambaye alikuwa ndugu yangu mvulana, so tumepishana kama miaka moja. Kama huwezi kuna ule kushindana, nguo yangu ni nzuri, yangu ni nzuri, unaona mimi ndo nimepata nguo nzuri, niko
We kwa nini mwaifungia?
wafunga ukifungua, wafunga ukifungua.
sawa, kama bado
Zote hizo Ibtisam ulikuwa wazivaa saa ngapi jamani dadangu?
ili mradi hata kama wampa Idi ya kwanza, Idi ya pili, lakini wewe utazitoa zote uzipange. Ushaambiwa utavaa hii, lakini bado
Ni kweli, ni
Alafu hapo umetaharuki, hata hujui uanze na ipi umalize na ipi, nguo zote waziona zote ni nzuri kabisa.
wangapi? Na usiku huwa ni mrefu, usiku huwa ni mrefu, hauoni usubuhi.
kweli.
Ni kama mimi Rahma, sikudhani kama pia watoto
Kweli, ni
Alafu hapo umetaharuki, hata hujui uanze na ipi umalize na ipi, nguo zote waziona zote ni nzuri kabisa.
siku hizi wana mandhari kama hii. Nilipata fursa ya mtoto ameona nguo mpya, nahitaji nguo mpya, nikavuta nguo mpya, hakuweza kulala. Ameinuka saa 11 leo asubuhi, asema ataka nguo yake, ataka nguo yake ende zake bai.
ni kweli. Amsha mtoto siku ya shule.
Hamki kabisa. Lakini siku ya Eid mwenyewe kama ni pale bafu mwenyewe, kama yeye ndo alikuwa kila siku wa mwisho bafuni, yeye ndo wa kwanza hiyo siku ya Eid yuamka, afika pale kwenye bafu yuaoga, yuamaliza, mpaka hiyo siku
Kweli. Wewe
Haraka
atakwambia
ulikuwaje Mariam?
ndio hayo nilikuwa nataka kujua.
dada, mimi nishajipaka mafuta.
Mariam ilikuwa Mariam ukitukupeleka Nyuma miaka kadhaa.
Mimi mwenyewe kama ni Pale bafu mwenyewe hizo enzi, wakati tukiwa wadogo tukisikia Eid ni kesho, zile takbira karibu, mandhari yote inabadilika, unahisi raha.
Hizo Hata nguo yako yuaoga yuamaliza mpaka hiyo siku atakwambia haya, nataka kujua Mariam ilikuwa Mariam tukipeleka nyuma miaka wakati tukiwa wadogo tukisikia Eid na kibakuli
Sasa sisi huwa tuna tamaduni ya kukandakanda vile vitu vya unga usiku wa kuamkia Eid, kama vishete vile. Sasa Mariam hizo enzi, mahali vishete viko, mimi siko mbali. Pale panapochomwa chomwa sijui nini nini, mimi siko mbali, mimi ndio onja onja, mimi ndio geuza, ah, hii ni jeusi sana, ngoja nile mimi, alafu haya meupe meupe kesho vile
Aha. Unkikanda mpaka kinkwa cheusi.
Na harufu yake, harufu ya mchanga, pale panapochomwa chomwa sijui nini
nakwambia unga, nakwambia basi, na harufu ya vyakula ikianza kupikwa pikwa.
Aha.
nini, mimi siko mbali, mimi ndio onja onja, mimi ndio geuza
Hiyo siku huo usiku wa kuamkia Eid huwa kuna ile kukanda kanda unga, kina anti watoto wakalale, hakuna kulala
Mablenda, michapo ya mikate ya
mablenda. Na
kabisa.
mayai.
umesahau majirani kugota, naomba hii nimepungukiwa, Rahma naomba hii, Mariam naomba,
Lakini
Mashini yangu
nenda kachukua.
kuna tena hiyo, kuna tena hiyo sasa hivi.
imekwama.
Wallahi sidhani kama labda iko, lakini kwa upande wangu naona ni nadra.
Iko siku hizi mi naona kuna mtindo kama pale kwetu nyumbani Mombasa pale Majengo wa nini, mama zetu wanakutana wanazungumza, jamani, wajua Eid mimi nitapata wageni wengi, kwa hiyo tupanganeni.
Aha. Aha. Naam.
Rahma yuwapika kabab, Ibtisam yatengeza donuts, mimi natengeza kitu kingine, alafu kesho tunagawa vile vitu, tunajumuika sote. Yani famili zetu ziko tofauti, lakini tunakula vile vile vyakula, ndio angalau tusipate kuchoka. Wajua imehimizwa sana pia tuweze kufika swala ya Eid.
Ni kweli. Ya, naam, ni kweli. Na alhamdulillah kutokana na akina Aisha Khan waloko huko pamoja na Ahmed Kader tumeweza kuona mtazamaji kwamba alhamdulillah wengi wameweza kujitokeza wake kwa waume katika kufanikisha swalatul Eid. Na vile vile tukiangalia mapambo ya hina, wengi wetu tulipambwa kwa hina, ilikuwa kama hujapakwa hina hiyo si Eid kwako.
Mashaallah.
Kabisa, huwa si siku hiyo hiyo.
Rahma umeweza kuongea. Afadhali hata kama utachelewa utalala mpaka saa 3 hapo mahali, lakini ili mradi wewe uchore, wewe uweze kupendeza. Hata kama ulikuwa ukatazwa, lakini hata kama mambo hakuna kuchora, lakini siku ya Eid unapata ile fursa.
Ibtisamu wasema saa 3.
Alafu sasa waanza kuangalia, hujui maua, lakini yangu impasha ya Mariam na tambo yako labda iko
Almuhimu ile rangi, lile doa limeingia.
Rahma.
Kabisa.
Lakini sisi tumeweza kusema yetu yote. Rahma, wewe ulipokuwa mtoto yako ilikuwaje?
Mimi nakumbuka alhamdulillah ilikuwa ni hizo hizo furaha, nilikuwa silali. Nakumbuka wakati mmoja nikiruka juu ya kitanda ile asubuhi, raha kwamba kipochi kitajaa, alafu kuna ile mnashindana mkirudi baada ya dhuhuri, kila mtu yuwabwaga mashilingi yake. Ilikuwa zamani mapeni wayabwaga, na mara ikipatikana noti hapo hujui iliyopotea, ambayo niliwa na panya. Subutu sasa hivi niambie watoto niliwa na panya, hakuna
Wanajua pesa vizuri
Nafikiri wanajua mpaka
atakayeamini.
sana.
shilingi 20 ni gani.
Ilikuwa ile raha unachanga, wajua kuna Makadara, wengi wetu tumetoka maeneo ya Mombasa, unakuwa wajua kuna ile kwenda kubembea matembezi ya hapa na pale, ilikuwa ni raha. Na vile vile kutembelea majamaa. Kuna nyumba nyingine najua wengi walikuwa hawafiki kwa sababu walikuwa ni peni, kuna nyingine ilikuwa ni ile shilingi 10 ya noti.
Mimi Rahma, kama nyumba yako haitoi pesa ilikuwa siwezi enda. Hata kama ni lazima uende, utangoja utabisha pa pa pa. Alafu tulikwenda hakufungua mlango, lakini ili mradi.
Mwajua.
Na kuna wale ambao kwa ngazi, kama mfano umeweza kuwepa visheti ama tunavyoita ni kokoto. So umempa kokoto ama kupangia mahali vizuri kwenye ngazi 1 2 3, alafu enda zao.
Kwenye ngazi.
Ndio, nafikiri sijui ni fikra ya watoto kwamba si kwamba ati tulikuwa tunapenda pesa, ni ile tu siku ya Eid ni siku ambayo uweza tajirika, lakini mwisho wa siku kenda zako mahali zote. Kila siku ukitoka labda mtanunuliwa chips na kuku, lakini siku hiyo mwambiwa Rahma na Mariam, kila mtu ana pesa zake, afungue kipochi yake ujinunulie.
Aende akajinunulie vitu vyake. Mimi pia nakumbuka wakati huo, na kwanza wale wajomba ma anti anti ambao wao wanatoa pesa nyingi, hao ndio utawaheshimu. Nakwambia ikifika ile time ambao wanaandaliwa chakula, wewe ndio uko pale tayari. Ah, uncle, hii nyama onja, uko radhi uende kule kuna kuchomwa nyama uibeini umpelekee kusudi, manake wajua baadaye pochi litajaa.
Acha kusaidie.
Litajaa. Ni katika hali ya furaha sasa hivi, na nadhani kwa watoto wetu mtazamaji, tunafaa tuwape nafasi ya kufurahika, kujua kuna tofauti katika zile siku zote na siku kama leo ambao ni siku ya Eid al-Adha.
Litajaa.
Na vile vile katika swala la kula, najua wengi wamekimbia sasa hivi ni katika dharura hizi pilka pilka za uchinjaji.
Pilika pilika.
Labda Mariam, unaweza kutuambia nini katika swala zima la ulaji sasa hivi?
Kabisa.
Najua kila unapokwenda katika watu wazima utapewa vinywaji na vitafunio, ukifika kwako nyumbani umejaa.
Kweli.
Hali ya kujiweka katika hali sawa, manake gesi nazo zitakuwa zimechacha leo.
Hapo ndio nilikuwa naja. Manake lazima pia wewe afya yako upate kuiangalia vizuri unakokwenda kila mahali, wapewa vitu tofauti tofauti, na kila mtu ana mapishi yake Rahma.
Siku hizi yani viungo vile vile, lakini kila mtu yatoa kitu chake na chakula ni kile kile, lakini kila mtu atoa design yake. Sasa ufanye bidii, ile chai za tangawizi kidogo, tangawizi huwa inasaidia saidia ile kuteuka teuka.
Kweli.
Ukihisi food poisoning, ulijua kwamba ati Coca-Cola yasaidia?
Naam.
Ukihisi kama yani washukushuku una food poisoning, wapiga glasi yako moja ya Coca-Cola, food poisoning. Coca-Cola, imagine. Sikutarajia kabisa. Wajua Coca-Cola yenyewe huwa haiangaziwi sana katika hati mambo ya afya afya nini, lakini ukihisi hati kidogo food poisoning unakunywa Coca-Cola. Alafu bizari, bizari nyembamba nzuri sana kuweza ku relieve gesi.
Bizari. Na unajua leo siku ya pilau na biriani.
Ukihisi kuvimbi kabisa sasa ile bizari, lakini sasa mara nyingine bizari tunaunguza. Bizari ibaki ile asili yake, usiipike kupita kiasi.
Aha. Santa mama. Wayajua hayo.
Kwa najua.
Hali ndiyo kama hiyo.
Bizari.
Rahma, tukuregeshe nyuma. Kitambo, miaka ya kitambo ilikuwa tunaona kwamba kuna tamaduni kama alivyosema kwamba majirani wapike, lakini ilikuwa tamaduni kila kitu mpaka hata biskuti zilikuwa zapikwa nyumbani. Lakini mpaka watoto kama utahusishwa kidogo, kama utahusishwa kwa kutuma, lakini mimi sioni kama tamaduni kama hiyo bado inaweza kuendelezwa katika jamii yetu ya sasa. Mambo yamekuwa rahisi, tusema ni uvivu ama sijui ni teknolojia.
Mimi naona ni kuendelea mbele ile kiteknolojia.
Si uvivu.
Sijui, maanake siku hizi kuna kina Binagil, kuna kule Mombasa kina Barka, huwa yani watu tu wanachukua oda ya vyakula alafu vyakula bado ni vizuri.
Vyakula aina aina.
Sasa sijui tutasema ni uvivu ama vipi? Wajua Rahma, ulikuwa katika enzi za mapeni na kusikia ukisema mapeni sasa hivi kama wewe lile kubwa
Mapeni mwenzangu alijua lile peni la shaba lile.
Ni nadra kuona ukimpa mtoto nafikiri sasa atakwambia hii ni chuma ama nini ama ni tairi.
Ajua hainunui hata gold hapo.
hajui, hainunui lolote. Sasa Rahma, pengine kwa kweli utasema ni uvivu ama ni katika hali ya kuendelea.
Mimi nadhani ni mazoea. Wajua ukiinukia katika nyumba ambayo fikra za Eid ni kuandaa, itakuwa lazima kuna kale ka kitu ambacho utaweza jiweka katika hali ile ile uweze kuendeleza zile tamaduni ndani ya nyumba.
Tamaduni.
Nadhani kwako wewe Ibti umejua hilo na umetutayarishia baadhi ya mapishi ambayo tutayaonja baadaye inshallah. Ni kwamba unaona umeinukia licha kwamba maduka yapo, bakery zipo, lakini almuradi utengeneze kitu ambacho jua wazi this is from me to my family, at least a different taste.
Watu wa nyumbani wapo. Nafikiri ni kwamba ni tamaduni mpaka ile chakula unayokula. Kama sasa labda nikikuregesha nyuma, nyumbani ilikuwa lazima chapati na matumbo usubuhi.
Na baada ya kuchinjwa ule mbuzi wetu ule usiku.
Mbuzi ule ule mbuzi ule usiku yule. Kuna mmoja atakuwa ni kazi yake ya matumbo. Ndugu yangu mmoja ilikuwa hiyo ni kawaida, hiyo halisemeki speciality yake, kwa sababu huyo ndo alikuwa ndo speciality yake.
Speciality yake.
Sasa huyo mwenda sasa ilikuwa chapati na matumbo ni lazima, na vyakula vingine ambao unapika mwenyewe.
Naam.
Sasa ni kama ushakuwa mkubwa, una nyumba yako sasa, naona ni kama ni muhimu, hata kama niko mbali na familia, niko mji mwingine, hata kama labda mtu uko uzunguni ama uko nchi ambao uko peke yako, naona pia ni kama unaye unaotaka kuendeleza ule utamaduni, ni muhimu kuweza kuendeleza. Mtazamaji popote pale ulipo, ni muhimu kuweza kuendeleza utamaduni wako, kwani Eid si mambo ati ni ya kula, ni ile tu kuweza kufikiria niko na wenzangu. Hata kama huko na wenzako, lakini uko kufikira, una majirani waweza kuwasaidia.
Naam, kweli kweli.
Waweza kusaidia.
Kwanza hiyo nukta ya jirani, Mariam.
Kabisa. Majirani wajua ni lazima pia tuwakumbuke, kuna wale ambao pengine hawajiwezi. Weza kuwa wewe kwako nyumbani shamra shamra yani imenoga kweli kweli, Eid mna vyakula kupita kiasi. Na wajua mara nyingi huwa Rahma huwa tunaeka njaa, lakini ukija ukipakua kile chakula chako ukianza kula kidogo washiba. Na
Ni kweli, ni kweli.
Kweli.
watu wengi wasema huwa chakula cha wengi kina baraka. Sasa wakumbuka naye jirani yako hata kama ni kidogo, wampelekea angalau naye apate kutia ile sunna.
Kweli. Kabisa, kabisa. Haya wenzangu, tunakwenda kwenye pumziko, lakini kwako mtazamaji na kusihi usibanduke hapo ulipo. Tunarudi baada ya pumziko fupi. Kumbuka tumekupangia mengi mazuri ndani ya shamra shamra hizi za Eid, ambapo sasa hivi tutaungana naye Mariam ambaye ni Mariam Twahir kutoka Classic Cake House. Anatuandalia keki mbalimbali katika mapambo vile vile. Iwapo una hamu ya mapambo ya keki, basi hapa ndipo mtazamaji. Tunarudi baada ya pumziko fupi.
HorizontV, the beaconforthenation.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم.
تلك آيات الكتاب.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Idi hiyo inabisha hodi. Umejiandaa vipi?
Tupe nafasi tukuunganishe kisalamu kwa uwapendao jamaa, ndugu na marafiki, na hakika ujumbe utawafikia walipo.
Welcome to the Next Gen Show.
What is a youth?
A youth is someone who is 30 years and below.
What are the reasons for this high unemployment rate?
Our education system does not address what is in the market as jobs.
Experience.
You're just starting. You can't even have an experience. However,
if I spend 10 years in my schooling and they want 10 years experience and I was using the 10 years to rack up my papers, it doesn't make sense.
Is music haram?
It only becomes haram when we have instrument, music instrument included.
Music and its instruments, its demonic voices.
We need to understand Shaitan is your enemy.
Every Monday,
8 to 9 p.m. Only on
Horizon TV.
Idi hiyo inabisha hodi. Umejiandaa vipi?
Tupe nafasi tukuunganishe kisalamu kwa uwapendao jamaa, ndugu na marafiki, na hakika ujumbe utawafikia walipo.
Changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم.
تلك آيات الكتاب.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Horizon TV. Horizon TV. This is Abu Najma with kids. Allah subhanahu wa ta'ala told us in the Holy Quran, Faqsus al-Qasas, tell stories. Are you ready? Are you ready? Yes. So Nuh alayhi salatu wasalam was told by Allah to build an ark, a big, big ship. So it started to rain. They died, many of them.
Welcome to the Next Gen Show.
What is a youth?
A youth is someone who is 30 years and below.
What are the reasons for this high unemployment rate?
Our education system does not address what is in the market as jobs.
Experience.
You're just starting. You can't even have an experience. However,
if I spend 10 years in my schooling and they want 10 years experience, and I was using the 10 years to rack up my papers, it doesn't make sense.
Is music haram? It only becomes haram when we have instrument, music instrument included.
Music and its instruments, its demonic voices.
We need to understand Shaitan is your enemy.
Every Monday,
8 to 9 p.m. Only on
Horizon TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم.
تلك آيات الكتاب.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Horizon TV, the beacon for the nation.
عيد العيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji katika kipindi Shamra Shamra za Eid. Kama unavyoona Eid bila chakula na meza kung'ara basi si Eid. Hata sisi hatukuweza kuachwa nyuma, tuko na meza yetu, meza kunawiri. Mtazamaji, kabla sijaendelea, je, unajua umuhimu wote wa kuweza kupamba sahani yako? Siko peke yangu, niko na watu wengi, niko na hata ndugu yetu.
Assalamu alaikum. Well, as you all know, I love food. So I hope you're all big-eyed and of course bushy-tailed, ready to eat some very, very nice treats here. And I will begin with eating.
Siko peke yangu, niko na mpambaji wa keki ambaye anaitwa Mariam Tahir. Mariam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. How are you?
Karibu sana, karibu sana.
Thank you.
Vipi hali yako Mariam?
Alhamdulillah.
Habari za Eid?
Alhamdulillah.
Mashallah. This is a good work.
Karibu.
Thank you so much.
Mashaallah.
Very,
Yes, it's
Yes.
very beautiful.
really beautiful, mashallah.
Thank you.
Karibu sana Mariam, na kama mnavyoona mtazamaji, ni katika mapambo ya keki. Kama nilivyokuahidi ni kwamba siku kama leo mtazamaji, ni siku ya furaha, na wengi wetu ndani ya majumba huenda tunaandaa keki ambazo ni keki plain, lakini challenge kubwa inakuja kwamba mimi sijui kuipamba keki ama ninavyofanya haiwi kama inavyoonekana muonekano ulivyo kwa wenzangu. Mariam, upo hapa leo utatueleza jinsi ya kupamba keki, lakini kwanza kabisa tuanze tu labda hali yako ya kuingia katika kazi hii ama ugwiji huu wa kupika keki ilianza vipi?
Yes.
What inspired you?
What inspired me was my grandmother used to bake, and I used to do it a lot with her. Yes.
So it just got you to love decorating only or also baking?
Decorating and baking, both of it.
Na ni kitu gani kilichofanya hata ukaamua kwamba mimi nitaanza kuifanyia biashara, mimi nitaanza kuweza kusaidia watu kupata ile keki halisi wanaoipenda?
Sorry?
Ni kitu gani ilikufanya mpaka ukasema leo naamua kuanzisha biashara ya keki?
Let me come in as a translator. Because Mariam has, unajua mwamtatiza na Kiswahili nyingi jamani, mtoto wetu hapa mzungu haelewi.
Kiswahili
Haya, Mariam, she's asking you what actually led you to wanting to do this.
As a business.
I'm
As a
Kama
passionate, yes.
business, yes.
biashara.
Passionate about cakes. I love decorating it. Yeah.
Now, Mariam, I understand that you're a student. At the same time, you are an entrepreneur.
Yes.
Tell us a little bit about that. What are the perks that come with it?
It's a bit difficult to do cakes and studying at the moment, but yes, I'm coping up well.
How do you manage to balance between school life na biashara yako?
It's very difficult, actually.
Tell us about the nitty-gritties, because maybe there's someone out there and they want to know. They want to venture into something like this, but are very confused. Should we do it? Should we not?
Well, if you're passionate about it, then I would say go for it. Yes. If you really want to do it, do it.
Okay.
Yeah.
So we have a cake here. What type of a cake is this?
This is a chocolate cake. Yes.
Chocolate cake.
Yes. A simple chocolate cake.
Mimi labda niko na swali.
Naam.
Mimi kama mtu ambao najua labda kufanya keki lakini kuipamba huwa ni shida. Aisha waelewa. Aisha pia tuko katika twapenda kula
Nakuelewa vizuri sana.
Nyinyi ni wale wa kuvuta sukari tu hivi juu.
lakini hatuwezi kula. Sasa
Sisi twapenda ready made.
naona sasa kuna hizo cream mbili. Sijui mimi nikiwa macho yangu naona ni sawa, mimi naona ni sawa, lakini ukienda ukila ukitest kitu huwa ni kitu mbili tofauti. Sasa
Okay, tuoneshe Mari.
Tofauti kati ya hizi cream.
So this is the vanilla one and this is the chocolate frosting. Yes, so I will show you guys how to decorate this simple cake. Yes, so first we'll take the nozzle.
Acha nikusaidie, labda naweza pia kukusaidia.
Yes.
Kila mmoja nimpe yake.
So you'll just pipe it up a bit with your frosting.
Walio karibu.
So we just put this up like this.
Yes.
Rahma Swale.
My God, this is messy.
Ah, fanyeni, fanyeni.
Yes.
Mimi ni wa macho.
Sisi tuko mba wengine.
Unakula kwa macho wewe?
Mimi na judge kwa macho.
Ah, pia utakula kwa macho.
So I will show you guys how to make simple shells.
So do you actually twist this like, oh my God.
Yes, just twist it. Make it a bit tight so you can hold it.
Sasa Rahma Swale naona wewe ndio uko karibu.
Ndo inaanza kutoka eh?
Jaribu wewe.
Yes, exactly.
It's popping.
So can I show you?
Ah, so you have to test it first, okay? Na consistency yake yafaa iwe namna gani?
It's supposed to be like this, a bit thick, not too watery.
A bit thick, oh, okay.
Yes, yeah.
But you know, Mariam, there is a challenge. Whenever we buy whipping cream, like for me, I love testing things out. There is a certain consistency that I don't get. How are you able to achieve that? Because my cake looks very messy.
Yes, that kind of consistency.
Yes, you just have to beat it slowly, not too fast.
I don't have that consistency.
Labda kwa wakati gani?
That's it.
Mkiniambia ni
Keep it for 5 minutes, that's it.
How long?
5 minutes.
Yeah.
Ah, okay.
Okay, let's get going now.
Yeah. Okay, so I'll show you simple shells that we can do.
Up, down, up, Down.
Na labda ukiendelea kufanya hivyo, kama mfano keki, endelea tu ukifanya keki yako, labda imevunjika, umemess kidogo, utafanya nini uweze
Well, if it's a chocolate cake or any other cake, you can use chocolate shavings or chocolate chips to cover it, strawberries, whatever toppings you have. Just to cover it.
Or any kind of toppings you like.
Yes, exactly.
So you should not give up and bake another cake, Aisha.
I know, me, I will try it out.
Exactly.
Oh,
Wow, hiyo
Ah, we've got cupcakes for you,
mashallah.
inapendeza.
Aisha.
Yeah.
Amazing.
Please don't mess the big cake.
For my kids out there, I'm sure that we would like to include them in making cakes at home.
There we go.
The simple shells.
Interesting.
Simple shells.
MashaAllah.
Okay, simple kwako wewe, sisi tuweza anza tukatia tia maneno.
I know. When a
Yes,
This
professional does it,
please.
is where the embarrassing moment
that's all that you can think of.
It looks very easy.
unravel.
Yes, it does.
Wewe utatuchorea vichwa vya kuku hapo.
MashaAllah.
Aya.
Ah, Rahma jamani, wacha tujaribu mwanzo.
After this, what are we supposed to do next?
Okay.
Because naona kuna toppings are different kinds.
Yes, so what we can do, we can just put some chocolate chips on the top like this.
Ah.
Randomly.
Yeah.
So it depends on your creativity. Anything you Okay.
Yeah, whatever you want to put on top, you can put. Exactly. Yeah. There we go.
Chocolate.
And then hizi toppings hizi zako unaweza kuzichanganya changanya.
Ushaanza.
Yeah, you can. It's your own choice.
Kwa hiyo hata saa hii mtu yuweza kuchukua kama hizi hivi akamiminia miminia
Yeah. Yeah, it's your own
It
hivi juu.
choice.
depends on your
Yes.
Oh.
creativity.
Yeah.
But I think pia ina depend na color of the cake.
Yes.
Because the icing is a bit chocolatey, so
Yeah.
You'll go for chocolate, something chocolatey.
maybe,
Chocolatey.
Yeah.
so we'd use that.
Yes.
Mariam, I'm a strawberry person. Where will my strawberries come?
We'll put it for you just now. So we can do something like this to make it look beautiful.
MashaAllah. As you are decorating, what challenges do you face?
A lot of challenges.
Keep on.
Like what?
Yes. So the cream messes up.
Oh my God.
Yeah.
What about the clients? Some clients may call you just today. By evening, they want a cake. What do you do?
Yes, we do that, but it's a bit challenging because I said I'm in uni, so I can't be taking orders. I take 2 days before.
2 days prior.
Yes.
What if kama mtu pengine alikuwa yajaribu kutafuta tafuta kwengine and then they didn't get, but you were like, "Oh, there's this lady called Mariam, she bakes really good cakes."
Yes.
Akwambia, "Mariam, please, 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 it's 10 p.m.
Sorry, I'm sorry, it's my
at night."
Yeah.
birthday, it's
What do you do?
And I have that habit, by the way.
my son's birthday.
I'm a very last
Last minute
Last minute person.
minute person.
orders, yes. Yeah, we do.
Yeah.
We do. I do take orders last minute.
But you also charge extra for that.
I charge extra for it, exactly.
Ah, okay.
Okay, this is just the simplest way you can do. Do you need to add any icing maybe at the borders?
At the below, we can add shells, it depends on you, or we can put chocolate shavings below, like throw them down like this.
MashaAllah.
Okay.
Yes, but what I'll show you is the shells, which is easier.
The shells, okay.
It's easier
Yes.
For you, maybe, not for
for you. For you.
She does it so well.
Mariam, if
It's very intricate.
Simply, very simple.
Mariam, if someone wants something from you, a cake, where are you located?
In Pangani Shopping Center.
In Shopping Center.
Yes.
And Mariam, interestingly enough, you're doing this like, just a superwoman. How long have you been doing this for?
1 year now.
Oh, wow.
1 year. Oh, that is amazing.
Yeah, 1 year. I started last year.
Okay.
And how long does it take to decorate, let's say, 1 kg cake?
Like this one.
2 hours.
2 hours.
Yes.
Whoa.
So if
What usually happens all
Yes.
And imagine we just eat it in 2 seconds.
this time?
We have finished
So you can imagine what a
We Mariam
everything.
baker faces.
utakaa overnight.
Sasa naweza
Nakwambia mimi Rahma nitakuwa shells, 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 shells the whole night.
Yes.
sasa mimi nataka
Utafuta ukipaka. Mtazamaji, hali ndo kama hiyo. Unaona pambo hili linapendeza, na sio kila siku utalisha watu keki kavu, bali kuna jinsi ya kutengeneza icing yako ambayo utaweza vile vile kuweza mipango yako hii ya chakula na kufurahisha. Ni simple kweli kwa watu ambao ni magwiji wa upambe wa keki, inakaa rahisi.
Expert.
Sisi ni waonjaji tu.
Kabisa.
Iwapo utajumuika nasi basi ni hapo baadaye. Pengine katika kuendelea, kuna vicupcake. Hii ndo mapishi ya wengi ndani ya majumba.
Yes.
Tueleze katika upishi ama uandazi wa hizi, pengine katika mapambo, tukiondosha hii keki.
Okay, so yes.
Naam.
Pengine tunaweza kuiweka kando kidogo hii keki yetu ndio tupate nafasi, sio?
Rahma, if I can comment on that, we have children at home, and a lot of times when our children come to the kitchen, we just tell them to go away.
Yes. This can go there. Yeah.
So now, Mariam, give us a simple way of how we can meet and greet with our children in the kitchen and make them part of our Eid celebrations and cooking.
Yeah.
Let them do, if they want to decorate or anything, let them decorate.
Let's be the kids now. Let's do something for the kids there.
Okay.
So with these cupcakes, I'm going to show you how to make rosettes.
Okay.
Wow.
Okay.
Rosettes.
Rosettes.
So that's roses.
So that's from the word roses?
To rosettes, yes.
Yeah, okay.
So this is how we go about it.
Sasa kuna tofauti ya hizi nozzles.
Wow, wow, wow.
Yes.
Wow.
The different shapes. So this is how it's going to look.
How did you just do that?
Exactly.
Aya, umeona vile ameinua hiyo keki?
Very fast.
Umeona vile ameinua hiyo keki?
It's very nice and moist.
Yako ukifanya hivi yote inaanguka chini. So what makes it watery?
I think we should try it out also and get to see if we can reach that level.
Watery, the whipping cream or it's not watery actually. It's not, it's just how you beat it.
From the way you lifted it, kwa wengi wakitengeneza keki, wakiangusha hivi inaanguka everything.
Yeah, it's not beaten properly. They've not beat it properly.
Oh.
Yes.
So you beat it slowly for a longer time.
Slowly, yes. Yeah, for 5 minutes.
5 minutes.
Yes. So let me show you another one.
Another.
Wa, wa, wa.
Wow.
Mashallah.
Maybe we can try?
Yes, please. You should.
Mariam, pass me a cake.
Haya, bismillah.
Let's see.
Mariam, pass me a cake. I want to try.
Aya, tuone maajabu.
Yes, there you go. Rahma Saleh, usianze kunicheka.
Okay.
Bismillah.
I can take the teacher's, what is
Yes.
Oh, so that is...
this called? The piping bag. You know, maybe there's some magic in here.
Yes.
Oh, yeah. And easy piping bags, let's say kama hauna hapo nyumbani. What do you use, Mariam?
Ibtisam?
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Disposable bags. You just have to buy.
Haya, mimi nimejaribu keki yangu mtazamaji ni kama hii.
Look at mine.
You've tried. You're getting there.
I have?
Haya,
Yes.
All right.
naomba keki nimeweza
Wow.
Oh, that's nice.
Ibtisam.
mtazamaji, keki ni kama hii, sitaki kuweza kuangusha nikuoneshe, lakini ni kupamba,
MashaAllah.
Okay.
inachukua dakika moja. Kama Rahma Swala nilivyosema, ni muhimu kuweza kufanya keki yako.
Hilo ua lako lilikunywa maji sana lime.
It's gone down. Yes.
Aisha Khan,
Hii ningependa kusema
Mimi I'm ready for the
mashallah.
Rahma, Rahma,
toppings.
Kama tunavyo
mpenzi mtazamaji, nimekuletea ua, sijui ni ua ni maua, sijui hiyo waridi hii.
Waridi, waridi.
mtazamaji, kama tunavyoona kwamba ni keki ambayo umeweza kuchukua dakika moja tu.
Mimi yangu ni hayo ya kumwagika mwagika.
Hata kama huwezi pika, unaweza nunua supermarket ukaanza kufanya, ni kidogo tu,
Rahma, na wewe
Yes, why don't you try?
Mimi
ukajaribu?
ni kama hivi.
sio kujaribu, mimi ni kutaka kujua, maanake ona mashallah ilivyo soft. Mungu akubariki mikono yako Mariam.
Amin,
Thank you very much.
Eh?
amin, amin.
Yes.
Ni keki ambayo ni nzuri. Kuna tofauti gani katika cupcakes nyingi utaziona Mariam ni ngumu?
Mm-hmm.
Wajua pia nadhani yategemea na upishi, katika upishi ama kule utokako, kwa sababu naamini kipwani keki zetu nyingi ni softer.
Yes. Mm-hmm.
Kama vile mkate wa mayai.
Ukija huku pande za Nairobi ama maeneo mengine ndani ya nchi unakuta kuna tofauti kubwa.
Mm-hmm.
Ipo kidogo.
Yes.
What could be the difference here?
Well, what I'll say, I think every baker has their own secret in their own ingredients in
Na yako ni
Obviously you won't
what they do.
gani?
share.
If she shares it, she loses business.
Exactly, yeah.
This is like a KFC recipe.
So,
No, really.
yes.
Okay. Mariam.
Yeah.
So kuna kuwa na tofauti katika unga, mapishi yenyewe.
Yes. Yes. Yeah.
Aha. So ina maana hata ikiwachwa wazi haiwezi pigwa baridi ikakukuta ikawa ngumu.
Mm-hmm. No, it doesn't get hard. No, it doesn't get
Oh.
Aha, aha.
hard.
So unaweza pika keki usiku alafu ukaweza kutayarisha asubuhi.
Sasa
Exactly, in the morning.
Oh.
Yes.
Alafu hapo nina swali. Unajua kuna wengine ambao hawajui kupika pika keki, kutengeneza tengeneza keki kitoka kwenye oven iko moto, waweza kuipamba pale pale?
Mm-hmm. No, you can't. The icing will start melting. It needs to cool down. Yes.
Oh.
Mariam,
Completely mpaka irudi room temperature.
Exactly. Yes.
Mashaallah.
So mimi ni mtu wa toppings.
Yes, you can top it up. We can put some strawberries.
Yeah.
Mashaallah. Walio karibu.
Yeah, that is Aisha's part.
Walio karibu, walio.
You can do this.
Aisha yako ataka
Rahma Saleh.
chukue.
chocolate?
Rahma Saleh yangu usisahau.
Eka chocolate, eka strawberry, eka kila kitu tutakula.
Rahma Saleh.
Hiyo hapo Rahma Swale ameweka chocolate, hii Aisha anakuwekea strawberry.
Na hiyo yangu jamani mumeitupa ama
Haya, basi.
Hii hapa.
Maskini Ibtisam inakuangalia tu.
Ibtisam, mimi naona hii itapambika vizuri na hapa.
There we go.
Mashaallah, Mariam unafaa kuwa interior designer wako.
Kabisa.
Yeah.
Oh,
Mariam, in your 1 year, you know, it's been a very long journey, I guess. Which has been your most memorable moment that, you know, you look back and you're like, wow, you know, I did it. Or maybe it can be a bad memory.
Katika kumalizia, naam, katika kumalizia,
Yes.
Yes.
naam.
Okay. I think 5 months ago we had an event. I think the Cockney Festival. That's the time. It was a great time for me. It's a memory that I did really well. And I had a good time, good experiences.
MashaAllah.
And yeah, alhamdulillah.
Let me ask you,
Amazing.
Naam.
which is your favorite cake?
Chocolate cake. Who doesn't love chocolate?
Chocolate cake.
Yes.
Oh my, Mariam, we're on the same page.
And it's all about chocolate.
Yes.
Why not White Forest?
No, I'm actually a chocolate person.
No, let's give it chocolate.
Chocolate person.
Exactly.
And okay, there's your favorite cake to eat,
Dark and rich.
Mm-hmm.
and which is your favorite cake to bake?
A black forest.
Same Black Forest.
Yes.
Why?
It's easy to handle. Very easy.
So it's all about chocolate.
Exactly.
Chocolate has to be somewhere.
By the end of the day.
Exactly.
Let me ask you another question. Saa nyingine huwa nikiona watu wakibake keki ile wanaikata, alafu sijui wanakoroga kama sukari sukari, maji maji, wanamwagilia mwagilia ile ya chini kisha wanabandika.
Yes.
What is that?
That is syrup.
Oh, mi wanaona labda ni uchawi
Umuhimu wake labda ni
No, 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 no.
fulani hivi.
gani?
Hawa
It's syrup.
How important?
watakaokula hawa hawatokwe. Okay, wajua siwezi kujua.
Maria?
Ama labda ile huwa ni siri ya urembo.
It's very moist, Mariam.
Yes.
Could it be the syrup that you put in this?
Syrup, yes.
Okay. Inasaidia katika nini actually?
It helps to make it a bit soft, so it doesn't go hard.
Okay.
Yes, and also these cakes, if you keep them in the fridge opened, it doesn't get hard.
At all?
Okay.
Ah.
Open.
Yes, it doesn't, yes,
You mean open, not
Because of the syrup.
yes.
covered?
You can leave it in the fridge like this open. You don't need to cover it with anything. Yeah, it doesn't become hard.
Okay. Wow,
Because of the syrup.
Labda kwa ule
mashallah.
Syrup, and also, as I said,
Yes.
The secret.
secret ingredient.
Oh.
labda ni Mariam, swali labda la mwisho.
Okay. Icing na waachia. Naam, tumalize.
Kwa ule mtu ambao ana allergies hali mayai, je, kuna keki ambazo ataweza kula keki yoyote ambayo labda haina mayai kama ana allergy ya mayai?
Yes, I do eggless cakes for the people who don't eat eggs.
And the taste is the same?
Well, no.
Okay.
No, it's not the same. Yes.
Asante sana Mariam Tahir, mashallah mtazamaji.
Thank you so much for having me. Yes.
Naonja hii keki, naonja hii keki na mashallah, mashallah, Mungu ambariki mikono yake, ambarikie biashara yake,
Thank you.
Amin.
Amin, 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 amin.
ambarikie kwamba ameweza kututunuku leo kwa kutuletea utamu huu ambao I wish mtazamaji ungeweza jumuika nasi, lakini nitakuomba ujumuike nasi kwa macho. Kipande kitamu, zile rojorojo za juu na waachia hawa wenzangu. Tupatane baadaye mtazamaji katika awamu yetu hii ya tatu ambapo tutakuwa na Nashidist Ibrahim Khan akitupa kibao chake kipya ikiwa ni uzinduzi hapa hapa ndani ya Horizon TV ndani ya Shamra Shamra za Eid.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Idi hiyo inabisha hodi. Umejiandaa vipi?
Tupe nafasi tukuunganishe kisalamu kwa uwapendao jamaa, ndugu na marafiki, na hakika ujumbe utawafikia walipo.
Idi hiyo inabisha hodi. Umejiandaa vipi?
Tupe nafasi tukuunganishe kisalamu kwa uwapendao jamaa, ndugu na marafiki, na hakika ujumbe utawafikia walipo.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu.
Horizon TV. Horizon TV. This is Abu Najma with kids. Allah subhanahu wa ta'ala told us in the Holy Quran, Faqsus al-Qasas, tell stories. Are you ready? Are you ready? Yes. So Nuh alayhi salatu wasalam was told by Allah to build an ark, a big, big ship. So it started to rain. They died, many of them.
Welcome to the Next Gen Show.
What is a youth?
A youth is someone who is 30 years and below.
What are the reasons for this high unemployment rate?
Our education system does not address what is in the market as jobs.
Experience.
You're just starting. You can't even have an experience. However,
if I spend 10 years in my schooling and they want 10 years experience, and I was using the 10 years to rack up my papers, it doesn't make sense.
Is music haram? It only becomes haram when we have instrument, music instrument included.
Music and its instruments, its demonic voices.
We need to understand Shaitan is your enemy.
Every Monday,
8 to 9 p.m. Only on
Horizon TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم.
تلك آيات الكتاب.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
TV,
All of them were
Horizon TV. This is Abu Najma with kids.
Saleh, Ibrahim,
Allah subhanahu wa ta'ala told us in the Holy Quran, Faqsus al-Qasas, tell stories. Are you ready? Are you ready? Yes. So Nuh alayhi salatu wasalam was told by Allah to build an ark, a big, big ship. So it started to rain. They died, many of them.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtizamaji wangu mtukufu na mpendwa, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi chako Haiba ya Muislamu. Haiba ya Muislamu ni kipindi ambacho kinazungumzia mafungamano na mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba wetu. Muislamu akiwa peke yake na familia yake na jamaa zake, aone ya kwamba yeye ana jukumu, ana masuhulia kwa yale mambo ambayo yako chini yake, na vile vile mahusiano na waja wa Allah wengine wote wakiwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kipindi chenyewe kinakujia katika televisheni yako uipendayo Horizon TV Jumatatu na Jumanne saa 12 jioni juu ya mlingoti.
Tupe nafasi tukuunganishe kisalamu kwa uwapendao jamaa, ndugu na marafiki, na hakika ujumbe utawafikia walipo.
Idi hiyo inabisha hodi. Umejiandaa vipi?
Horizon TV, the beacon for the nation.
Naam, ahlan mtazamaji, karibu tena ndani ya kipindi hiki spesheli Shamra Shamra za Eid. Natumai ungali nasi katika kupokea mazuri tulokupangia ndani ya furaha hii ya leo Eidul Adha. Mtazamaji, naitwa Rahma Swale na asante sana kwa wengi mnaoendelea kutuma jumbe zenu za salamu njema kwa jamaa, ndugu na marafiki. Na kama nilivyokuahidi, ahadi ni deni. Mtazamaji, siko peke yangu, niko na wenzangu ndani ya studio. Umepambika na mapambo ya keki, na sasa hivi tuburudike na kichapo cha Eid hii. Ndani ya studio tayari tupo naye mgeni wetu mashuhuri ambaye kwa sauti wengi mnamfahamu. Karibu sana Ibrahim Khan.
Shukran, jazakumullah khair.
Na vipi hali yako?
Nafurahi kuwa na nyinyi. Alhamdulillah.
Habari za Eid?
Alhamdulillah, shukuru sana.
Naam. Uzinduzi ndio kama leo.
Ya.
Inshallah bisalama.
Amin ya Rabb.
Tuambie kidogo kuhusiana na album hii ama nashidi hii ya Rahma.
Ya Rahman ni nashid ya pili itakuwa na no, itakuwa ya tatu ambayo itakuwa nimeitoa within 3 months.
Naam, mashallah.
Mashaallah.
Alhamdulillah, moja nimetoa the starting of Ramadan, nyingine nimetoa siku ya Eid. And ambayo nimetoa siku ya Eid actually did well than the one that I released on Ramadan. I think past half a million views within a month, and so it was very good, alhamdulillah.
Mashaallah. Mashaallah.
So this Ya Rahman ni nashid ya Iliandikwa na mtu fulani anaitwa Ahmed Farag, yuko Saudia.
Naam.
And iliwahi kufanywa na rafiki yangu ambaye pia ni munshid kule aitwa Saad Al-Ghanam, lakini yeye aliniambia just do it in your version. So I did it and I actually shot the video for it, and then when I sent him, he got impressed. It was even better than the one he did, alhamdulillah. So the video was shot in Tanzania by some three filmmakers from Turkey, and it was sponsored by a company who based in Tanzania called Asas. So alhamdulillah, the support was good at that time, and I'm still expecting yani this thing to become a bigger one than the previous one, because
Inshallah.
We have less of those people focusing on an international what do you call market here, Nasheed, for example. Me being like, I won't say much about myself that people say like this guy thinks like he's the best, I know, but I try my best to perfect my work and focus on an international market rather than the local one, because local hakuna support zaidi. So internationally watu wengi they like into nasheeds. Locally it's very hard to put it like to them, inshallah.
Does it have to do with the cinematography?
Yeah, no, not only that.
Locations zako, they are very beautiful. I'll give you the chance, ladies, to talk to him.
Very beautiful and strategic.
Location zako ni very beautiful. What inspires that?
Me, I like nature. So it's one of my hobbies. Like I like going to see just quiet places, like beautiful nature places. So that was basically what my idea was on those two videos ambazo zimepita.
Naam.
There's a third video also will be coming out, but not now. But let this one go maybe till the end of year, maybe inshallah.
Inshallah.
Then maybe might release another one next year. May Allah give us a long and good health, and inshallah a long life. The thing is, first is not only the nasheed or just the voice on the video and like the nasheeds, the people listening to it and all that, but I want them to see a certain thing in the video. That is the nature thing in which people could like preserve it, inshallah. What to own that we can have such places in Africa, for example, East Africa, for example. So this all the videos that we've shot were shot in Arusha, actually. They have very beautiful location, but we had to go deep and look into these places. Yani kuna there's a waterfall, you have to climb like a cliff, like, and it's very deep down, and then the water was very cold, for example. We'll see when the video starts, but we didn't put that shot. There's a place where I was washing my face actually, with that water that was flowing down from the falls and all that. The water was freezing, but because of the shot we had to do it, alhamdulillah. So you have to go an extra mile to get the proper stuff done.
Sasa. Now it's your chance, ladies.
And
Mimi pengine kama ningekuuliza Kaka yetu Ibrahim, safari yako ilianzia wapi?
Aiwa.
When did you decide that you wanted to do this?
Well, I grew up listening to nasheed since I'm a kid. Dad was very strict, so it was not, there's nothing like music at home. So alhamdulillah, that was the good part. There was mostly Quran and just nasheed. So that thing got into me since I'm a kid. And then I started doing it in 2014.
Wow.
It's just been almost going to 5 years now, four and something years. So alhamdulillah, I started, you start somewhere very low. Then you go up. But alhamdulillah, with the will of Allah, we're heading to somewhere bigger, and inshallah. So I'm really looking forward to working with international artists and other. But the problem is just we need people to just believe in us. For example, the companies that we have in Kenya. Like for example, the videos were sponsored by a company which is in Tanzania. And we have Islamic companies in Kenya. And when you approach them, they kind of belittle you. So I don't even approach them anymore.
Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mannan, Ya Halim.
الرحمن يرحم من يشاء، تواب يغفر من أناب، والقلب يدعو راجيا يرجو رحمة التواب. رحمن يرحم من يشاء، تواب يغفر من أناب، والقلب يدعو راجيا يرجو رحمة التواب. يا رزاق يا كريم يا فتاح يا عليم، رزاق يرزق الإنسان بالتوكل والإيمان، فلن أخاف بعد الآن واسمه هو الرزاق. رزاق يرزق الإنسان بالتوكل والإيمان، فلن أخاف بعد الآن واسمه هو الرزاق. اللطيف الخبير الجبار العظيم، الطف بحال المسلمين قد طال ظلم المعتدين، محزونين ومبتلين، عجل لنا النصر المبين. الطف بحال المسلمين قد طال ظلم المعتدين، محزونين ومبتلين، عجل لنا النصر المبين. رحمن يرحم من يشاء، تواب يغفر من أناب، والقلب يدعو راجيا يرجو رحمة التواب. رحمن يرحم من يشاء، تواب يغفر من أناب، والقلب يدعو راجيا يرجو رحمة التواب، يرجو رحمة التواب، يرجو رحمة التواب.
Naam, mtazamaji, ya Rahman ndio nashidi hiyo murwa kabisa, tunasema barakallahu fik. Ibrahim Khan, mashallah, sauti Mwenyezi Mungu amekujalia na vile vile ulivyoitoa kama kawaida, hujatubwaga ndugu yetu.
Shukran, shukran. Mashallah. Shukran, shukran sana.
Naam.
Yes, as I was asking, Ibrahim, you mentioned that you wanted to target the international community, but yeah, the audience.
No. Audience, yeah.
But from your nasheeds, most of them, like the very nice ones and the ones you always release, are Kiswahili. Is the international audience just for the Swahili people? What about us who want to have the English nasheeds?
If you've been following with my stuff closely, that I have been releasing my Swahili Nasheeds were my first album, like the pure Nasheed Swahili ones. And after that, I haven't done such Nasheeds lately. The Kiswahili that I did a cover song for a certain song somebody sent me, so I liked it. I liked the tone, Swala na Salamu. It's a Swahili one, but there's a translation in English. So that should be enough for a person to understand.
Kweli.
Yeah.
Unless you're living in a rural area, you won't understand. For example, you don't have YouTube, so you can see that.
And then we have the Arabic ones. The Arabic ones, see, I'm a mix of Omani and Baloch somehow and Afghani somehow. So I do talk both Arabic and I talk four languages actually.
Naam.
So I'm doing Arabic. Arabic goes well with me because I can pronounce it well also. I do talk Arabic and it's something being me. So the secondly, it's an international, it's something that is, it's an international language, for example, Arabic, and it's something general for all Muslims. The Quran is written in Arabic, the Hadith are in Arabic. So it just gets translated, but again, you just get the essence of reading Quran in Arabic, in Arabic language actually.
Yeah.
Naam, naam.
You know, there is that written Quran in Arabic, but it's written in English alphabets. That you don't get that feeling of it, but when you read you know how to read Arabic. So Arabic is like, let's say, like a general language for us Muslims.
Yes.
Even that comes with that English translations. Like I said, yesterday night I didn't sleep. I had to write down the translations for this one.
Lazima siku hizi. Naam.
Ndio.
Now, once we finish this interview, it will be available on YouTube.
Inshallah.
You guys can share the links also, inshallah.
Under Ibrahim Khan.
Ibrahim Khan Kenya. I kept it that way for now.
Kenya. Okay.
But once I travel, I'll change to official Ibrahim Khan official.
Okay. Asante Ibrahim Khan, tumeshukuru
Yeah.
Pengine kama tu nipate kumuuliza la mwisho Ibrahim Khan katika kutumia
sana. Naam. Baadhi ya jumbe zimeingia pia tuweze kuzimalizia. Naam, naam.
nitazipitia inshallah. Do you do voice coaching? Huwa una train sauti yako wewe mwenyewe ili kuweza kutoa, yani kuimba vizuri, ama inakuja tu yenyewe natural, unakwenda tu freestyle?
Normally, before going to the studio, I actually rehearse myself at home several times.
Lazima.
Sometimes, you know, I can get a beat. The producer gives me a beat. Sometimes I just do it without it, but sometimes if I am to write it myself or somehow, then I have to rehearse it. I do the rehearsal at home, like let's say even 3-4 days before even going to the studio. So najua nikienda pale hapa nitaongeza nini hapa.
Lazima kuwe na tamrini.
So when I go, I just ace it at once. And even the producer is like, oh, that's good. Kumbe he doesn't know that I've done the rehearsal. I'm coming and just doing the whole thing.
Lazima, lazima.
So that goes on well, that matter.
Okay. Mariam, kuna jumbe zozote ambazo tunafaa tu?
Jumbe zimeingia hapa. Kuna katika Twitter hapa yetu kuna mmoja Susan Mwamlole anasema Eid Mubarak. Alikuwa anamsalimia mwanawe my son Mariam and the lovely crew ya Horizon, mumependeza nyote na waangalia. Na Ibrahim Khan hajaondoka studioni.
Mwambie mwanaye anasubiri keki, hajabanduka hapa studio.
Alafu kuna mmoja anaitwa Abeid Al-Mashjari kama sijakosea, anasema asalamu alaikum brothers and sisters in Islam, Eid Mubarak to you all, kul amun wa antum bikhair.
Naam.
Mwenzenu Abeid Muhammad from Malindi, currently nipo Khartoum, Sudan, na nampenda sana Ibrahim Khan, huwa anamfuatilizia nashid zake kwa
Mashallah.
Mashallah.
wingi.
Mashallah.
Shukran. Alafu wengine wanasema nawapenda nyote, Eid Mubarak from USA. I like nashid za Ibrahim Khan, I always never miss any.
Wow, fans.
Masha Allah. Mwingine anasema Hasmar Nasiam, Eid Mubarak in USA, that's what he wanted.
That's a tick.
Anasema Eid Mubarak to all Muslims, inshallah tabarakallahu min taqabbalallahu minna wa minkum inshallah. Shukran. Eid Mubarak to all from Philippines. I am watching Ibrahim Khan.
Wow.
I am downloading his nasheeds right now. He is great, mashallah. Na nyingi nyinginezo.
Naam.
Kuna Omar pale anasema Eid Mubarak kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak kwenu nyote, kipindi kizuri Ibrahim Khan. Okay, hiyo tutamwambia Ibrahim Khan mwenyewe atakapoondoka studioni.
Inshallah tumalizie tena, muda haunasi nao.
Na mengi yamesemwa, tumeweza kujifahamu, tumeweza kufahamu vipi jinsi mtu anaweza kupata kuweza kuandika. Si kila mtu anaweza imba, sote tuna sauti. Tumeweza kujua namna ya kuweza kupaka keki na
Kweli.
Kupamba keki.
kupamba keki, licha ya kwamba nyuma ya pazia kuna watu waliweza kufanya. Anaitwa Karagani ya Mwamlola aliweza pamba keki yake na akaweza kula mwenyewe. Kwangu mimi naitwa Ibtisam, nashukuru sana kama mimi nimeweza kufaidika, natumai pia wewe umeweza kufaidika. Eid Mubarak kwako na kwa watoto wote popote pale ulipo. Usisahau kwenda Makadara ama wa Nairobi, tunaambiwa ni Sara Ali, kwa hivyo tutakusanyana tuende sote kama timu ya Horizon pia.
Inshallah.
Vipochi vijae.
Vipochi vijae kama kawaida, inshallah.
Aisha.
Minal aidin minal faizin kwa Waislamu wote popote pale ulipo. Ibrahim Khan, mashaallah.
Thank you. Shukran. Thank you so much.
Now, I'd like to wish you all a very happy Eid Mubarak, full of love and blessings. Of course, keep your eyes big and your bushy tails on. And let's get meaty now. My name is Aisha Khan.
Naam, asante sana kwanza Ibrahim Khan kuwa nasi. Inshallah Mungu ajalie salama katika njia zako zote unazoafikia kufikia.
Amin, amin. Amin, amin.
Ameen ya Rab.
Kwako wewe mtazamaji, asante sana kuwa nasi tangu hapo mwendo wa saa 1 hadi sasa hivi. Naitwa Rahma Swale. Lakini vile vile mtazamaji, ujue kwamba wote walioko jopo zima la nguvu tangu alfajiri ya Mungu tumekuwa hapa kutoka production, technical crew na vile vile wenzetu ndani ya ofisi hii ya Horizon TV, tunakwambia minal aidin, inshallah kullu amun wa antum bikhair, kullu amun wa antum tayyibin. Inshallah uwe na siku njema, furahi, lakini usifanye israfu, na wale ambao hawana cha ziada basi inshallah unyoshe mkono wako uwe upate kubarikiwa mwisho wa siku. Maasalam.